Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum. Cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia tumeweza kukutana tena leo hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ufupi ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika. Iliyobaki ni kumwomba Mwenyezi Mungu tufike salama kesho ili sisi tukatimize wajibu wetu. Hilo ndilo kubwa. Lakini niseme kitu kimoja. Mechi iliyopita tulicheza na nani? Na KMC. Kesho tutacheza na nani? Na Yanga. Strategy, game plan ya kucheza na timu na depend na opponent wako. Tulivyocheza na KMC, plan yake ilikuwa ni ile na imeshakwisha. Kesho tunacheza na mabingwa watetezi. Tukija kwenye swali lako, ni kweli mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Una mapungufu. Hata mfanye mazuri namna gani. Kwa hiyo kuna mazuri yaliyofanyika katika mchezo ule pamoja na kushinda, lakini kuna mapungufu yalitokea pamoja na kupata matokeo mazuri. Kwa yale mazuri tutaenda kuendeleza yale mazuri zaidi, na yale mapungufu tutaenda kufanya kazi ili swali lako lisije likarudia tena. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wachezaji wote ni wa Coastal Union. Awe ni wa zamani au mpya, wamesajiliwa kuitumikia Coastal Union. Atakayepata bahati ya kupewa gwanda la Coastal Union ataitumikia. Mpaka tunaongea na nyinyi sasa hivi wachezaji wangu wako vizuri, hatuna majeruhi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Kubwa ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu walaze salama, waamke salama inshallah kwa uwezo wa Allah, na pia wakatimiza wajibu wao kesho. Kesho tunacheza na defending champion. Ni timu nzuri, ni timu ambayo imesajili vizuri, mchezo wa mpira mchezo wa wazi. Na ni timu ambayo inajiandaa kuwakilisha nchi. Kwa hiyo lazima wana maandalizi mazuri. Tunalifahamu hilo, tunaelewa na tunatambua. Kwa hiyo jinsi gani ya kukabiliana na timu kama hiyo, maandalizi yake yamekamilika. Kuhusu Kigoma wala sio na shaka. Kile Kigoma chatoka Tanga. Huko nyuma tushangilia. Asanteni sana kwa kuunga mkono wale. Na Kigoma chatoka Tanga na nafikiri kimeshafika. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu tutaingia kesho kushindana. Tunajua tunacheza na timu nzuri, mabingwa watetezi, lakini yote kwa yote sisi kiasili Coastal Union ni washindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana na Yanga kesho. Wachezaji wa Simba. Simba alipaki hapa wala haihusiki. Nazungumzia wachezaji waliokuwa nao. Hapa ni mchezaji wa Simba. Alikuwa Coast, sio Simba. Sio Coast sasa hivi ni Simba. Kesho ukitaka matokeo, subiri mpira ukimalizika niulize, nitakupa majibu.
Hizi gisi tumejiandaa vizuri. Mwalimu katufanyisha mazoezi mazuri na wachezaji wako vizuri, kila mtu amejiandaa kwa mechi ya kesho, na inshallah Mungu akipenda kesho tunapata matokeo mazuri. Hakuna pressure yoyote inaweza kuwa ipo kwangu hata kidogo. Mara ya kwanza tulikutana nao nilikuwa kwenye timu ya Simba, lakini hivi tunaenda kukutana nao tena niko kwenye timu yangu nyingine ya mpya Coastal Union. Na nina imani kabisa tutafanya vizuri, nitafanya vizuri kwenye timu yangu ya Coastal Union dhidi ya mchezo wa Yanga. Kwa hiyo tutakuwa tunaikaa tunaongea, tunawapatia morali kwa watu kama wachezaji wenye unakuta hawana ile experience wala ndio mara ya kwanza wanakutana na timu kubwa kama Yanga. Wakati tunaikaa tunaongea sana, tuko kwenye familia, lazima tutaongea vizuri. Na mwalimu wangu alionifundisha panapita kama miaka mingi sana, kama 8. Mimi inanifurahisha kwenda kukutana tena naye kwa saizi, na nitamuonyesha, naenda kumuonyesha ili nimuonyeshe kama ningali yule mchezaji yule mule alikuwa anafundisha ngali papita miaka 8. Pata nafasi kwanza ya kuwashukuru kwa mchezo wa KMC, walikuja kutusapoti na washukuru sana. Na kwa mchezo wa kesho naomba wakuje kwa wingi sana, waje kutusapoti, na imani kabisa Coastal Union itafanya vizuri. Naomba waje kwa wingi sana.